Hali ya huzuni imetanda katika soko la Hundindi, eneo la Bukaya, kaunti ndogo ya Mumias Magharibi, baada ya watu wanaoshukiwa kuwa majambazi kuvamia duka na kumuua mhudumu wa miaka 20 usiku kuamkia leo. Duncan Mung'ala anadaiwa kukatwa katwa kwa panga hadi kufa katika duka alilokuwa akifanya kazi. Familia yake ikiongozwa na babu ya marehemu Geoffrey Wambutsi imeeleza kuwa hakuna kitu chochote kilichoibwa kutoka dukani humo, jambo linalozua maswali kuhusu dhamira ya shambulio hilo. Wakazi wa eneo hilo wanasema hali ya usalama imezidi kudorora, huku makundi ya wahalifu yakilaumiwa kwa kuongezeka kwa mashambulizi na mauaji. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Mumias Magharibi Richard Omanga alitembelea eneo la tukio.
Duncan, wahuni wameingia hapa, wamemchinja kama umbwa. Mimi nashindwa serikali yetu inafanya kazi gani? Na polisi ni wengi, tumeona saa hii wamekuwa hapa na cruiser mingi.
Amekufa kijana ambaye ni mdogo tu, na yeye hata hakuwa ni wa kukaa hapa. Hata kama ingekuwa ni business rivalry, huyu kijana alikuwa kuingia university in 2 months to come.
Sasa tunaomba serikali yetu atuletee askari hapa ili iweze kulinda chief na wananchi wa area hii.
Security katika hii area Yetenje, nasema katika hii area Yetenje ni mbaya sana sana, na hata usiku tuko na vijana wadogo wadogo wa shule wadogo wadogo ambao wamejihamisha na mapanga na marungu usiku, wanatembea wakikatakata watu. Hii ni kitendo ambayo tunataka serikali ikuje isaidie hapa. Hii kitendo ya wizi ni mbaya sana, na tunataka watu wafanye maendeleo. Watu watafanyaje maendeleo kama we are in security? Hata tukitaka GSU camp ijengwe store for protection kwa sababu ya hao watoto ambao maybe wanakimbia usiku usiku na mapanga wakikatakata watu. Hii kitu nataka iishie mara moja.
Manusura na familia za waathiriwa wa shambulizi la bomu la ubomozi ubalozi wa Marekani jijini Nairobi la mwaka 1998.